Instruction ni kanuni
Principles.
ama maagizo ya Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Because many believer is not really. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani waumini wengi hawafiki kwenye mategemeo Mungu aliyowategemea ama aliyoyakusudia, because wameiacha kufuata zile instruction ambazo Mungu amekupatia. Kila wakati Mungu anapotaka kufanya jambo iko instruction na haijalishi. Wajua, nimekuwa na kipindi cha kukutayarisha kwa ajili ya siku 14 ambazo zimesalia. Unajua, neno la Mungu linatukumbusha na linatusongeza kwenye ahadi za Mungu, na wakati mwingine unaweza ukakubaliana na hali ambazo ukiziona yani ni kama ziko na sababu sana nzuri, lakini kumbe ni hali zinaweza kufanya maisha yako yakawa ni maisha ya maktari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kila mtu ambaye God amemchuzi, amemchuzi akiwa na purpose. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Anamchuzi mtu akiwa na purpose katika maisha yake. Na leo nataka ujue kwamba Mungu hajakuchagua kwa sababu ya qualification zako au kwa sababu ya bidii ama kitu ambao umefanya, lakini Mungu amekuchagua, lengo lake, nisikize vizuri, ni kutaka kuonesha utukufu wake kupitia wewe. Haujanielewa? Mungu amekuchagua, lengo lake ni kutaka kuonesha utukufu wake Mungu kupitia wewe. Na kila mtu aliyechaguliwa na Mungu, ingekuwa kwa kweli watu wanaambiwa hebu toeni maoni tutamchagua huyu, watu wengi wangesema huyu hafai. Kwa sababu nini? Una mapungufu mengi. Na Mungu hajachagua chombo kilichokamilika. Mungu amechagua chombo kilicho na sisi tuko hapa tuna madhaifu mbalimbali. Ndiposa Biblia inasema si wengi waliochaguliwa walio na hekima, si wengi waliochaguliwa walio na maarifa, si wengi walioitwa walio na nguvu, bali Biblia inasema Mungu alichagua mambo mapumbavu, vitu vinyonge, vitu dhaifu, ili aoneshe utukufu wake ndani ya vitu hivi.
Amen.
Ni kama unielewe. Bwana Yesu asifiwe. Kila wakati Mungu ataonekanaje kwa kitu kilichokamilika? Siku moja mtu mmoja akamwambia, akasema kwa moyo wake, Yesu wewe si nabii, kwa nini huyu mtenda dhambi amekuja akapiga magoti na hujamuondoa? Lakini Yesu akamuuliza yule mtu, wacha nikuulize, mtu anayemtaka daktari ama tabibu ni mtu aliye mzima ama ni mgonjwa? Akasema ni mgonjwa. Akamwambia yeye, vile huyu mwanamke dhambi zake zilivyo nyingi ndio amekuja kwangu, maana mimi ni daktari wa matatizo haya.
Amen.
Wale ambao wanajiona huko sawa, basi hawezi kuja kwangu, maana wamekamilika. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo kila mtu aliyekwenda Kwa Yesu, hebu nisikize vizuri. Alikwenda kwa Yesu akiwa na madhaifu. Jina la Bwana libarikiwe. Na kuna mtu mmoja ambaye aliandika Biblia anaitwa Paulo ama Sauli ama Paulo. Paulo alikuwa ni msomi, alikuwa ni mtu ambaye anajua law yote, alikuwa mwanasheria, alikuwa ni mtu ambaye Torati anaijua. Yaani Paulo alikuwa ni mtu ambaye hapa alikuwa yuko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu hakumchagua Paulo kwa sababu alikuwa yuko sawa. Lakini wakati siku moja Paulo alijifundisha jambo, akasema, kuanzia leo nimejua nitajivuna kwa mambo dhaifu, manapo ndipo nilipo dhaifu ndipo nina nguvu. Maana ndiposa Paulo anafika anasema, nimejua si mimi niishie, bali ni Kristo aliye ndani yangu ndiye aishie. Si mimi ninayefanikisha, bali ni Mungu aliye ndani yangu ndiye anaye. Mbona mnaongea kama hamjanielewa? Sema Mungu aliye ndani yangu. Hebu ongea kwa ujasiri, Mungu aliye ndani yangu ndiye anayefanikisha maisha yangu. Sema kwa ujasiri, maisha yangu. Unajua mngekuwa mnakuja zile revival za Wednesday, mngekuwa mnaongea kitu kwa nguvu, maana sometimes hamuelewi vitu vya angani. Sema maisha yangu hayana thamani, hayana ongezeko, hayana faida kama Mungu hatakuwa pamoja nami. Yanapata faida wakati Mungu amekuwa upande wangu. Kama Mungu amekuwa upande wako na maisha yako yamepata faida, pigia huyo Mungu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu ni Mungu wa ajabu sana, na kila kitu kwenye maisha yako. Na wacha nikwambie mpendwa, kila kanisa liko na msingi, na msingi wa kanisa hili ni neno la Mungu, the word of God. Na ukiliamini neno la Mungu, hata kama hali yako imekataa, nije tu nikwambie amini hii kifungu na uchukue by faith, utaona matokeo. Nakwambia utaona matokeo. Haijalishi hali yako imepindana mpaka imekuwa kana kwamba imekatisha tamaa. Haleluya. Na kama wewe uko katika kanisa hili, hatujisifu, uko katika msingi wa sawa. Yesu alisema, Yesu hakuna siku Yesu alichagua washirika. Yesu alichagua wanafunzi. Akawafundisha, akamwambia sasa mmekuwa wakufunzi, nendeni mkawafundishe, enendeni mataifa yote mkawafanye nani? Wanafunzi wangu. Hakusema nendeni ulimwenguni mote mkawafanye washirika. No. Bwana Yesu asifiwe. Mwanafunzi ni mtu amefundishwa akajaa ufahamu. Mafundisho huleta ufahamu. Na ukiwa na ufahamu wa Mungu, kuna vitu vitakuwa vinatendeka kwenye maisha yako automatic, kwa maana Mungu ana intervene katika neno lake ili apate kulitimiza. Ah, haleluya. Lakini Bwana Yesu asifiwe. Nisikize kwa makini. Wakati tuliipanga siku ya mwezi wa 6 tarehe 11, tuliipanga miezi mitano nyuma. Tukaja miezi 4, tukaja miezi 3, tukaja miezi 2, tukaja mwezi mmoja. Sasa tumebaki wiki. Na kila siku Mungu akanipatia neno Wanampenda Mungu lakini instructions za Bwana wameziacha. Eh? Tuko pamoja? Wanampenda Mungu kwa bidii. Ndiposa maandiko yanasema fikiria pale katika Warumi ama Wafilipi, Warumi pale 10 inasema ya kwamba hivi, sikia vile inasema, wana juhudi katika Mungu, wana bidii katika Mungu, lakini si katika maarifa. Tuko pamoja? Unaweza kuwa na bidii, unaweza kuwa na juhudi, lakini kama hauna maarifa hakuna kitu utavuna. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Unaweza kuwa na bidii, unaweza kuwa na juhudi, lakini si katika nini? Maarifa. Hilo ndicho kimoja ambacho kimefunga wana wa Mungu. Kwa hivyo leo nataka nikwambie kuna kitu Mungu anataka nikilete kwako. Jina iliyopita niliongea kuhusu jamaa mmoja anaitwa Zakayo, na nikasema kulikuwa na kitu kingeweza kuzuia Zakayo kumwona Yesu, na ilikuwa ni sababu ya muhimu sana, na sijui kama angehukumiwa na Mungu, maana kizuizi chake kilikuwa ni kimo chake alichoumbwa na Mungu. Si ni kweli?
Amen.
Ah, kweli si kweli? Ni kimo chake. Lakini Ayubu hakufika, Zakayo hakufika mahali akajiconfort akasema okay, Mungu ana understand mimi ni kimo changu na yeye ndo aliniumba hivi. Ah! Mungu anaweza akakuumba na mapungufu, lakini hataki yale mapungufu yawe sababu ya wewe. Hey, haleluya. Ah, sijui kama unanipata. Yale mapungufu yasiwe sababu ya kutokutekeleza kile Mungu amekusudia kwako. Maana watu wengi hawaendi, maana wanajivunia mapungufu yao na wanakubaliana na hali zao na wanasema, Bwana, hata wewe unajua ningekuwa mrefu kama Gonzaga ningekuona, lakini mimi ndio nimekuwa kama Odisi. Hiyo haiwezi kusababisha ya kwamba wewe, haleluya, haijalishi wewe ni mrefu, haijalishi ni mfupi, haijalishi wewe ni mwembamba wala kibonge, lakini Mungu anaweka instruction juu ya kila mtu. Ah, wewe uni understand Bwana, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Leo nilikuwa nataka niwapreachie in English, lakini nikaona nyote hapa sasa hakuna kitu mtapokea. Maana English yangu ni very tight. Glory to God. Clap for Jesus, everybody. Hallelujah. Maana wacha nikwambie. Nisikie. Nataka unisikize. Nikiwa nataka kukusaidia, nataka unisikize tena kwa makini. Jina la Bwana libarikiwe. Huwezi kuwa na sababu yoyote. Eh? Usije ukajifunga kwenye hali fulani na ukajibandika jina, mimi ni maskini. Nakwambia hata Reinhard Bonnke hajakuombea, umaskini hautaondoka. Umaskini umeufunga tayari ndani ya moyo wako.
Amen.
Lakini wewe ndiye uko na key. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nilikuwa nikiomba na shangaa sana. Kuna watu wako hapo wanasikiaga neno, lakini ukiangalia badala ya kunenepa wanakonda, yaani kiroho. Mpaka nashangaa. Mungu akaniambia wanasikia lakini instruction hawazifuati. Tuko pamoja?
Amen.
Kusikia na usiyabebe maagizo yaliyowekwa mbele yako. Kuna maagizo yanawekwa na Mungu mbele yako. Tuko pamoja?
Amen.
Na nataka nikwambie katika jina la Yesu, Hakuna jambo Mungu hawezi kukutendea. Ile kitu unatamani. Maandiko amesema vizuri, nitawapatia haja ya mioyo yenu. Mungu amesema atatupatia matamanio ya mioyo. Sijui wewe unatamani nini? Na Mungu akishakwambia nitakupatia, atakupatia. Kile unastahili kufanya ni kufuata maagizo. Hata kama inakaa ngumu. Haleluya. Hebu nani anaweza nisomea vizuri? Gift uko hapo na Biblia? Chukua usomee Waamuzi 13 start 1 to 14. Sasa mpeleke mic. Hiyo iko sawa, mpatie. Iko sawa, piga piga nini? Sasa unaona hii ndio, na hii itakuwa ni kazi ngumu sana. Yaani Bwana Yesu asifiwe. Kipaza sauti akifanya soma gift.
Amen.
Endelea.
Waamuzi
Si nimesema 13 start 1 to 14.
13.
Muongezee sauti. Haleluya.
Amen. Waamuzi 13 kuanzia 1.
Naomba hiyo neno tusikie kwa makini. Endelea.
Wana wa Israeli,
Anza mbili.
palikuwa na mtu mmoja wa Sora wa jamaa ya Wadani, jina lake akiitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa,
Twende kwa haraka kidogo gift. Endelea. Alikuwa tasa. Endelea.
hakuzaa watoto.
Endelea.
Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama, wewe sasa u tasa huzai, lakini utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume. Basi sasa jihadhari na kwamba usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi, kwani tazama, utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa nadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israeli na mikono ya Wafilisti. Ndipo yule mwanamke akaenda akamwambia mume wake akisema, mtu wa Mungu alinijia na uso wake ulikuwa kama uso wa malaika wa Mungu, wa kutisha sana. Nami sikumuuliza umetoka wapi, wala hakuniambia jina lake. Lakini aliniambia, tazama, utachukua mimba nawe utamzaa mtoto mwanamume. Basi sasa usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni hata siku ya kufa kwake. Ndipo huyo Manoa akamwomba Bwana akisema, E Bwana, nakuomba yule mtu wa Mungu uliyemtuma na aje kwetu mara ya pili,
Instruction.
atufundishe hayo yatupasayo kumfanyia huyo mtoto atakayezaliwa.
Aha. Huo ni mstari gani umefika?
Mstari wa 8.
Wa 8. Tusome 14 tumalizie. Ndipo Manoa akamwambia Mungu, naomba tupatie yule mtu aje atufundishe kufanya maagizo tutakayofanya kwa ajili ya kile tunachotarajia. 14 tumalizie.
Mstari wa 14. Asile kitu chochote
Hebu soma 13 to 14. 13.
Malaika wa Mungu akamwambia Manoa katika hayo yote niliyomwambia huyo mwanamke na ajihadhari, asile kitu chochote kitokacho katika mzabibu, wala asinywe divai wala mvinyo, wala asile kitu chochote kilicho najisi. Hayo yote niliyomwamuru uyatimize.
Hayo yote niliyomwamuru yafanye nini? Na ayatimize. Bwana, libariki neno lako mtakatifu. Naomba ufungue ufahamu wa watu ambao wananisikiza katika ibada hii, na ninaomba ukamjenge mtu, naomba ukamuinue mtu kwenye viwango vya imani, kwa maana kila wakati Mungu ukitaka kutubariki ulituma neno lako ili tukaliamini na kulipokea na kulitekeleza kwa nguvu nyingi. Na sasa Bwana, napofumbua tu kinywa changu, kila mmoja anayenisikia apokee ufunuo kwa jinsi yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Yesu, Kwa kuwa imetendeka, ni kwa jina la Yesu naomba tushukuru. Amen. Kama unampatia Yesu makofi, mpatie tu mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Biblia inatuambia kuhusu mtu ambaye alikuwa tasa. Nafikiria Manoa na mke wake walipooana, walikuwa na matumaini na matarajio na malengo kama wanadamu wengine. Na mwaka wa kwanza ukapita, lakini hawakufa moyo. Waliona pengine ni kuchelewa, tumechelewa, lakini Bwana atakuja. Mwaka wa pili, hata watatu, hata wanne na watano, na ilipofika kama miaka 7 wakasema wacha tukubaliane tu na hali ambayo tuko nayo na tuendelee kumtumainia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na wakaendelea na majukumu yao ya kumwamini Mungu. Lakini kila wakati wa kipindi kigumu, Mungu hutafuta njia ile atakayotokea. Maana ukisoma mstari wa kwanza unasikia Waisraeli walifanya maovu wakaiacha njia. Na maandiko yanasema Bwana akawatia kwenye mikono ya Wafilisti miaka 40. Na katika kilio chao ni kwamba Mungu ni kuonesha alikosa mtu wa kutekeleza agizo alilotaka. Ikabidi Mungu akaona hata wamama walikuwa wamezaa watoto walikuwa, lakini hakuona kile ambacho atatumia. Akaenda kwa mama ambaye alikuwa na matarajio, lakini mwisho ya matarajio yake, na akasema nimekubaliana na hali yako. Na malaika alipofika akamkuta yule mama pale shambani, akamwambia, mama, nakupatia ujumbe, umekuwa tasa, lakini mbali na utasa bado Mungu anataka kubariki, bado Mungu anataka afanye jambo, na kuanzia sasa ninapoongea nawe utachukua mimba na utazaa mtoto, lakini ino mimba lazima uyashike maagizo, uyashike masharti, uelewe kuanzia leo usile kileo, mvinyo, divai, kitu chochote na kitu chengine chochote ambacho kinaitwa najisi usile, kwa maana utapata mimba na hicho kiumbe utakibeba kitakuwa ni chombo Mungu anataka kukitumia. Kwa hivyo yatii maagizo kwa ajili ya kupokea muujiza huo. Jina la Bwana libarikiwe. Yule mama akaondoka shambani, alipofika nyumbani akamkuta mume wake, akamwambia, my husband, leo kuna mtu wa Mungu alinitokea, lakini sura yake ilikuwa kama malaika wa Mungu, na akaniambia nitachukua mimba, nitazaa mtoto wa design hii, kutakuwa hivi na hivi. Mume wake akasema, hii ni habari ya ajabu, nataka tumuombe Bwana amrejeshe mtu huyo aje atufundishe pamoja jinsi tutakavyofanya tusikosee maagizo. Maandiko anasema akaomba kwa Bwana, akamwambia Bwana, naomba yule uliyemtuma, kama ni wewe uliyemtuma, arudi tena mara ya pili ili atufundishe tusikosee instruction. Ah, haleluya. Mstari wa 8 ndio unasema hivyo. 8. Soma 8.
Ndipo huyo Manoa akamwomba Bwana
Ndipo akamwomba Bwana akisema,
akisema, Ee Bwana, nakuomba yule mtu wa Mungu Na aje kwetu mara ya pili atufundishe hayo yatupasayo kumfanyia huyo mtoto atakayezaliwa.
Sikia. Sikia sasa. Sasa Manoa ni mzee, alikuwa pia anamjua Mungu. Mke wake alipokwenda na ujumbe hakubishana nao, akasema tumuite Mungu tena amtume yule mtu atufundishe pamoja vile tutakavyotekeleza zile instruction atakazotupatia. Na maandiko yanasema Manoa akamwomba Bwana, Bwana akamsikia, akamwambia Bwana, tupatie, hebu mrejeshe yule mwalimu atufundishe maagizo kwa ajili ya ile baraka tunataka tuipokee. Haleluya! Kila wakati Mungu anapotaka kukubariki, analeta ujumbe wa kukufundisha kutembea katika kanuni zitakazosababisha mlipuko wa baraka juu ya maisha yako. Naongea na mtu katika jina la Yesu, maana Bwana anasema sitafanya jambo lolote mpaka nitapeleka watumishi. Nataka nikwambie, ukiamini ya kwamba Jehova amekuinulia nabii wako ni Pastor Msangi, amebeba kila aina ya baraka juu ya maisha yake, ili mradi amelileta neno la Bwana. Kama ni wewe, shauri haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Manoa akasema, Bwana, tuletee huyo nabii tena, tuletee huyo mwalimu tena atufundishe ili tusije tukakosea. Biblia inasema, Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema yule malaika akaja tena, akaja akamkuta mama shambani. Mstari wa 9, soma chap chap. Hebu mama Brian nawe msaidie. Soma soma. Hii sijui kama inafanya. Chap chap hatuna.
Amen.
Ehe.
Mstari wa 9, Mungu akasikiza sauti ya Manoa,
Ndio. Mungu akasikiza sauti ya Manoa. Kila wakati Mungu anataka kusikia, nifundishe tena Bwana. Mungu akasema okay, maana huyu mtu anataka kunijua, ninasikia kile anaomba, lazima nitakitekeleza. Jina la Bwana libarikiwe. Ehe.
naye malaika wa
Mungu anza naye.
Mungu, Mungu akasikiza sauti ya Manoa, naye malaika wa Mungu akamwendea yule mwanamke tena alipokuwa anaketi shambani, lakini mumewe Manoa hakuwepo pamoja naye.
Good. Ehe. Ndio. Endelea dada.
Basi huyo mwanamke akaenda haraka kumwambia mumewe akisema, tazama, huyo mtu amenitokea, huyo aliyenijilia siku ile.
Sikia. Understand. God is not God of confusion. If you God, you come to you for this nini, ataifata hiyo hiyo. Hakuenda kumtokea Manoa peke yake alete confusion. Alimtokea bado yule mwanamke. Mwanamke akamwambia malaika, wait here. Akakimbia akaenda akamuita, akamwambia come my husband, come and see. Hallelujah. Husband yake akija akaona, akamwambia tufundishe. Yeah. If you believe, shout yeah, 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 yeah. Tell your neighbor, God is not God of me. Confusion. Leo watu wengi wako na confusion. Eh? Na ukifuata confusion utakuwa wewe umeconfusionika every day. Eh? Take the word of God. Hallelujah. Usitembee na vitu, tembea na neno. Mungu anakaa ndani ya neno. Ukisoma Bible katika Yohana 1, Biblia inasema hapo mwanzo palikuwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, na ndani yake kulikuwa nuru ya watu. Ulikuwa ndani ya moyo wa Yesu. Nasema ulikuwa ndani ya moyo wa Yesu, ulikuwa ndani ya moyo wa Yesu. Glory! Mungu si Mungu wa kuchanganya. Mungu hangemtokea Manoa, maana Manoa yeye alikuwa mjumbe, lakini anayeyabeba maono alikuwa ni mama. Akarudi kwa mama. Mama naye alikuwa very faithful, akamwambia Malaika wait here. Akakimbia nyumbani. Akamkuta mzee pengine anatengeza tengeza anashughulisha pale home. Akamwambia njoo, follow me my husband. Wakafika. Kufika. Hey! Wakaambiwa sit down, waka sit down na kalamu na paper. Everyone watch. God is hallelujah. Wakasikia kile kitu Mungu anasema. Wakaandika details zote wakabeba. Haleluya. Tufundishe jinsi tutakavyokaa na hii muujiza. Eh? Sikia, tufundishe sijui ni wakati gani unataka Mungu akufundishe kukaa na muujiza? Eh? Ama ukishapokea sasa wewe ni kwa nabii unakuwa chizi, hutaki hata kusalimiana na watu, eh? Ukiona watu unafunga vioo vyote, madirisha na vioo vyote vinawekwa tinted, ziko giza. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ninajua kuna watu wengine wako kwa hii church very faithful sasa hivi. Lakini ngoja tu God bless you. Ay, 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 ay. Shout yeah! Praise. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Manoa akasema no. I want God to come to teach us because this miracle.
Oh yes.
Say, I want to touch this miracle. Say, touch, touch, touch. Say, I want to touch this miracle. Akasema, today is today. Bwana Yesu asifiwe. Sema leo ni leo. Moto itawaka bila moshi. Moto itawaka bila moshi. Na moto ikawaka bila moshi. Maana Mungu anataka watu ambao wako tayari, wana seti satellite dish zao. Haleluya. Usipo seti satellite dish yako, TV itakuwa mchele mchele. Ili uone clear lazima dish ziwe. Haleluya. Mimi ni wa madhabahu ya the God. Lazima nijiconnect na hiyo madhabahu. Hata nikiwa Uganda na mimi ni wa madhabahu, hiyo madhabahu itanifikia. Hata nikiwa wapi, hiyo madhabahu itanifikia. Haleluya. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Tena.
Amen. Basi huyo mwanamke akaenda haraka, akapiga mbio na kumwambia mumewe akisema, tazama, huyo mtu amenitokea, huyo aliyenijilia siku ile.
Ndio. Ndio.
11.
Endelea.
Basi Manoa akainuka akamwandama mkewe na kumfikilia mtu huyo, akamuuliza, je, wewe ndiwe mtu yule aliyenena na huyu mwanamke?
Ndio. Unajua nimekwambia God sio God wa confusion. Hakutaka kumtokea Manoa. Unajua hii ndio ileta confusion katika wana wa Israeli. Mungu anatokea nani? Musa. Miriam anasema hapana, hata sisi ni manabii, hata sisi tunaonaga. Musa, hakuna vile God unaweza kutuambia God ametuambia hivi. Haleluya. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Mungu akatoka akamwambia Miriam, kukioka mtu yeyote anaweza akaona ndoto, anaweza akaona, anaweza, lakini Musa ni mtumishi wangu, nitanena naye kinywa kwa kinywa. Na hiyo neno ya Musa ni final, na ikabaki hivi. Kwa hiyo Mungu si Mungu wa confusion, hakwenda kutokezea kwa Manoa. Manoa angekuja na another story. Wajua wanadamu huongeza, ikabidi arudie kwenye ile njia. Kamuuliza, wewe nisikia husband yako alikuuliza swali naye, nenda ukamwite. Wait me. Jamaa huyu kwenda Manoa akafuata mke wake, mbeba maono akafuata.
Wakafika, ndio Mungu akawafundisha. Sasa wakarudi wote wakiwa wamefundishika. Hakuna confusion hapo. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Confusion hakuna. Wakaja wakafundishwa. Ilikuwa ni 13, ni 12 ama ni 11? Dada Mama Brayo, sijui nakuuliza wewe kwa kama jana sema ndio ni fulani. Ni 12, asoma 12 sasa.
Amen.
Soma 11. Nilikuwa ni 11.
Basi Manoa akainuka akamwandama mkewe na kumfikilia mtu huyo, akamuuliza, je, wewe ndiwe mtu yule aliyenena na huyu mwanamke?
Aha. Ndio hiyo sasa. Aha. Ndio.
Akasema, naam, ni mimi.
Ndio.
12. Manoa akasema, basi sasa haya maneno yako yatakapotimia, je, huyo mtoto atakuwa wa namna gani na kazi yake itakuwa ni nini?
Aha. Aha. Ndio.
Malaika wa Mungu akamwambia Manoa, katika hayo yote niliyomwambia huyo mwanamke na ajihadhari.
Aha. Ndio. Mstari wa ngapi huo?
13.
13. Sikia sasa vile anapewa sasa instruction na malaika. Endelea.
14.
Aha. 13.
Malaika wa Mungu 13.
Aha.
Malaika wa Mungu akamwambia Manoa, katika hayo yote niliyomwambia huyo mwanamke na ajihadhari, asile kitu.
Aha. Ndio. Aha. Sema kama ni 14 unasema 14 ndio.
14.
Good.
Asile kitu chochote kitokacho katika mzabibu, wala asinywe divai wala mvinyo, wala asile kitu chochote kilicho najisi.
Aha. Endelea. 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 Aha.
Hayo yote niliyomwamuru na ayatunze.
Umeipata hiyo? Hayo yote sasa hiyo anawaambia wakiwa na asbari yake. Hayo yote niliyomwambia ayatunze kuyafanya. Kuna anga zingine, anga Mungu atakuingiza wakati unatembea na instructions zake za kukuingiza kwenye anga yako ya mafanikio. Na wakati walipoambiwa, na ukiendelea chini wakaambiwa kabisa, baada ya kupokea muujiza, huyo mtoto kijembe kisipite kwenye kichwa chake, kwa sababu hata nywele zake ni mafuta. Msiangushe mafuta chini. Oh, haleluya! Wakapewa instruction za kuweza kutembea ndani ya baraka, na hiyo ndiyo ilileta furaha kwenye maisha yao. Watu waliokuwa tasa, watu waliokuwa wamesengenywa, watu walikuwa wamesemwa, watu walikuwa wamevyogwa na kuvyogwa na kuvyogwa, lakini Bwana akawabadilishia jina. Haijalishi watu wa kwenu wamekuona wewe ni mtu wa aina gani, wametangaza kwenye maisha yao wewe ni mtu wa aina gani, hiyo haijalishi. Bwana anaweza akakubadilishia jina. Kama unaamini shauri, sema jina langu, sema hivi jina langu, sema kwa ujasiri. Jamani, hebu ongea, fanya hivi, jina langu. Nilikuambia mkujege ibada za Wednesday ndio mtaelewa zile mazoezi tunafanyaga. Sema jina langu litabadilisha hali ya maisha yangu. Maisha yangu yanaenda kubadilika. If you believe, la ya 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 ya. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Manoa wakapokea maagizo, na hii ndio imefelisha wana wa Mungu. Hata saa nyingine nikija nikikutolea prophecy hapa nakwambia God anasema hivi na hivi na hivi, unaweza fikiria hivi sasa pastor ameanza mpango wa kunifunga kwa njia in the name of Jesus. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapana. Kuna mahali unaweza kuwa unashikilia, lakini kuna anga ya juu Mungu anataka kukuingiza. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndugu Kalera, simama tu. Nilisema nikitoka unabii unasimama hapo. Tosha. Bwana Yesu asifiwe.
Keti. Nikamwambia ndugu, nashangaa na wale wote walikuwa hapo walisikia siku hiyo. Yaani wewe ulizaliwa, lakini kuna kitu chako kilichukuliwa na kikawekwa mahali fulani na wakakutangaza kwenye anga ya kwamba wewe ungestahili kuja hatima yako uwe mganga, uwe ukiganga watu. Haleluya. Na nikamwambia si vita virahisi ulivyo navyo, ni vikali, lakini maadamu uko kwa hii madhabahu hautakuwa mganga, utakuwa mtumishi wa Mungu aliye hai. Hiyo makofi ni makofi ya miujiza. Jina la Bwana libarikiwe. Hautakuwa mganga, bali utawaganga watu kupitia Roho Mtakatifu, na Roho wa Mungu atakupaka mafuta. Na leo nakuambia haya maneno nayatoa hapa ukiwa unaweza andika mahali, maana ni siku tu chache Bwana anaenda kuonesha mkono wake na vitu ambavyo Mungu atamtumia kuvitekeleza. Pengine utakuwa ulimzoea kwa kiwango kile ambacho unamjua. Havikuwa vita rahisi, ni vita vikali. Maandiko yanasema wakati Danieli akaonyeshwa maono, akaambiwa haya maono kuna vita vikali, usiache kuomba, endelea. Jina la Bwana libarikiwe. Na nikamwita, alikuwa ameketi pale, nikamwambia njoo, nikamwombea ukombozi. Tulipomaliza nikampatia instruction, nikamwambia usikose kuja ibada za Wednesday, ndio zitaleta ukombozi wako. Akakosa ibada ngapi? Tatu. Alipokosa ibada tatu, akafuatwa na wale wa jamaa. Hawakumfuata hati kificho ficho, walimfuata waziwazi, wameingia kwa nyumba, wakamwambia aliyekutoa mikononi mwetu leo hauko na yeye, leo uko peke yako, na alikupatia instruction hukuzifollow. Sasa tumekuja tukukamate. Wakamfunga na kamba, wakampeleka kwenye kichaka, wakaenda wakamsagika kwenye mti na wamemfunga. Wakachukua kipande cha nyama ya kilo 2, wakamshindilia nyama ya madamu, wakaiweka ile nyama ikaja ikasimama hapa, na alafu akamwambia tutakuua na usalama wako, usirudi tena kwa huyo mchungaji, maana ana mpango wa kuharibu kazi yetu tuliiandaa kwako. Anajua tumetoka na wewe wapi. Ulipopokewa na mama mmoja, unajua baadaye nilianza kutafakari, hao watu wanaitwaga kina Eunice. Si una understand Eunice, Eunice, Eunice. Haleluya. Siongee Eunice wa gift. Unajua kama ukoje hapo unaweza fikiria Eunice mwingine. No, sisi tunaongea hao wa Eunice wa kiroho. Elizabeth anamjua na wengine wale ambao wanakuja. Tuko pamoja. Na nikaona mtu aliye na jina ambaye anaitwa Eunice anahitaji more prayer. Mimi nakwambia Bwana Yesu asifiwe. Aze uje, maana wamekuzuia hata kuinuka. Nikamwambia jikaze, hata kama utakufa utakufia kwa chache. Akajikaza, akaja. Alipokuja nikamsimamisha, nikamwambia tueleze historia, ndio akatupatia picha hiyo ambayo nakusimulia. Na wale walikuwa hapo waliona hiyo nyama hapa inacheza na mpaka ikaleta stroke katika mguu mmoja. Nikaomba na kitu cha ajabu, dadake alinipigia simu akamwambia, wewe mahali huko ushachokora vitu na hivyo vitu vilipandwa kwa senti 70. Sasa wewe yahitaji Akaangalia mfukoni ako na 700 na ile senti 70, akatoa 700 haraka. Mimi nikiwa nyumbani tu hivi, niko kwenye kuchapa lunch yangu, nasikia unajua zile za miujiza huwa zinaingia na vishindo sana. Zile ziko quiet huwa zinaingia tu quiet. Lakini zile za deliverance zinaingiaga na vishindo. Kaambia hiyo madhe, hiyo simu hiyo mlio si ya kawaida. Kicheki. Mimi unajua ukishatumiaga kwa simu huwa naandika tu ujumbe nimepokea sijui ni nini, wewe ndio unajua. Ubarikiwe. Akanipigia simu akaniambia, "Daddy, wanataka kuchukua roho yangu. Wamesema hata nimepigiwa simu huko nyumbani, walienda kwa maombi kwa manabii, wakaambiwa huyo jamaa amechokora na sadaka iliyotolewa ni ya kisishi." Bwana Yesu asifiwe. Alipotoa ndio akaamka akaja. Siku hiyo hiyo jioni akaja. Tukaja tukamwombea tena. Nilipomwombea akaenda akalala. Usiku yale mashetani anamwambia, okay, hata kama umetoa lakini leo bado sitakurejesha. Watu wako wakaenda wakamsege msege wakampeleka Moi. Moi kupimwa hivi anaambiwa leo uko na nyama kilo 2 kwenye tumbo lako, lazima tuitoe. Na lazima tukupasue. Na watu wako pale washaanza donation ya kutoa pesa ya kwamba lazima afanyiwe operation atolewe nyama. Akaenda chooni akanipigia simu. Daddy, nimeletwa na watu wangu wako hapa na nimeambiwa sasa hivi naingizwa kwenye upasuaji, hiyo nyama itolewe. Nikamwambia shika simu. Katika jina la Yesu hakuna nyama, toa. Kaambia wakaenda wanataka kumvalisha zile nguo za upasuaji wa mwingizo, wakamwambia ngoja tupime mara ya pili. Sijui mmoja aliongozwa tu kupima sasa, ala, haiko, imeenda wapi? Imeenda wapi? Akamwambia sijui, si ndio mlikuwa mmesema mmeiona? Hatuioni. Hapana, labda hii kipimo si nzuri. Leteni kile cha pH sijui nini. Wakija wakiweka, anambia tuona kama imeenda mguuni labda. Basi daktari mwingine kidogo pale ndo kiroho kiroho akasema hii inaonekana spiritual warfare. Hii haihitaji, inahitaji upate pasta mwenye neema hii. Haleluya! Jamaa aliposikia hivyo akaja mpaka hapa kwa madhabahu. Akaja akalia, akatoa sadaka akaiacha hapa madhabahuni. Na mimi nawatangazia, ukiona pesa kwa hii madhabahu acha kuokota, utaokota vitu vitakudhuru. Na mimi huwafundishaga, wewe ukiwa na shida zako hata uje hapo unikose, wewe sema kanisa ifunguliwe, ingia hapa, lia, weka sadaka, weka 1000 hapa. Ambaye ana njaa ukote abebe shida zako. Maana hizo zinazotolewa madhabahuni ni za kuliwa na nani? Tuko pamoja? Sio, akaweka pesa zake hapo. Mimi naona nilihubiri Wednesday nikasahau miwani yangu. Nikarudi hapa sijui bwana. Nikiwa kwa gari nikamwambia, nikaita Moses, Moses, nilisahau miwani yangu, hebu niangalie hapa. Moses ananiambia, na hata ulisahau na pesa. Nikamwambia sikusahau, nafikiri ni sadaka ile. Sadaka huwa ni ya kuhani. Nikaichukua. Nikasema kwa asante. Wacha nikanywe soda na hii soda na kunywa mwenyewe akutane na blessing zake. Na ndivyo ilivyotendeka. Akaja another second day. Akaja na another offering akaweka. Hiyo kitu ikadisappear. Ambia mtu chochote ulichowekewa kitadisappear. Tell your neighbor, hallelujah. Nakuambia naona ushikanishi shikanishi. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ningekutangazia kuja Wednesday. Usikie mimi nahitaji tu ati tuwe na washirika wengi Wednesday. Huwa na nashukuru wanakujaga wengi. Alafu wengi huwa sio washirika wetu. Nyinyi mnafanya vizuri kutangaza. Ukiona mtu unaumwa na nini? Kuja kwa pastor tu Wednesday, kuja church yetu Wednesday. Na wanakuja wanafunguliwa. Wakati ninashukuru Wednesday moja ghafla, wakati watu wanajiandaa kuingia kwenye ile kisima, maji yashatibuliwa.
Mama mmoja akaona hapa mimi sitangojea, akajitokeza na watoto wake. Ananiambia, "Pastor, huyu mtoto ako na problem." Nikamwambia, "Huyu mtoto si problem, wewe ndio problem." Haleluya. Na tulipoanza kudili na problem ikajitokeza. Wacha nikwambie, Bwana Yesu asifiwe. Ukilishika neno la Mungu litabadilisha maisha yako katika jina la Yesu. Na Mungu alitufunulia jambo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alinifunulia jambo akaniambia, watu wengi waliokufa kule Shakahola si watu wasiookoka, ni watu waliookoka lakini hawana neno. Wanajipelekaga tu, maana wanasikia kuna nabii, unatoka kwenye kanisa unajipeleka kwenye kichinjio. Unatoka kwa church kama hivi unafundishwa neno, hata offering zingine utoi, na hata zikitolewa unalalamikaga, pastor nani anachukua pesa nyingi huwa. Acha nikwambie, na unaenda kununua maji wewe mwenyewe tu. Hata ujui yametoka wapi. Tena unaambia imetoka Israeli. Na alafu unaanza kujifanya ni imani. Niliponinywa yale maji nikakunywa nusu. Ehe. Mengine katia kwa maji ya kuoga. Ehe. Mengine katia kwa supu ya mboga. Ehe. Mengine kapika nao ugali. Ehe. Nilipokula. Yaani una Glory to God. Hauhitaji vitu vyote. One day kuna mtu alienda kwa Jesus akamwambia Jesus, mtu wangu ni mgonjwa. Yesu akamwambia tafuta mponya. Akasema haina haja. Sema neno. Yesu akaanza, hii design sijaiona. Mtu ana trust word. Nenda na itendeke. Maandiko yanasema alipofika akakuta jamaa lake hata shaka kitandani ndio abeba vyuma. Akamuuliza nini Mose? Anasema ulipona saa 7. Akakumbuka ni ile saa Yesu alitoa watu. Pigie Bwana Jesus makofi mazuri. Haijalishi your situation inakaaje. Ukibelieve. Unajua, wacha nikwambie, siwezi kukubariki, siwezi badilisha hali yako kama haujanitrust. Narejelea, siwezi tumiwa na Mungu kukubariki na kubadilisha maisha yako kama unanidoubt. Haleluya. Na kama wewe ni mtu wa kudoubt, hata ukiwa hapo unapoteza muda. Tafuta mahali hutakuwa na madoubt. Wale ambao wana trust wakae hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Maana vitu vya kiroho vinakwenda kwa kufungua moyo wako kwa nabii aliyewekwa mbele na Mungu wako. Maana huyo nabii amewekwa na Mungu kwa ajili ya maisha yako, na yuko hapo si kwa bahati mbaya. Na kama ungekuwa wewe si wa hapa, haleluya! Na huwezi kuwa kwenye church. Hello, wait, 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 wait. Hauwezi kuwa kwenye church kama hii. Haleluya. Na hata nikikuhubiria bado unakwenda unakutana na watu watatu, hata sometimes unapiga simu kwa another person unamwambia leo ulisikiaje injili ya leo? Mimi nilijua tu wewe unakanyagwa. Hautafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo credo yako, hiyo credo ungepigia another person na ukapray na yeye kwa simu. Ungemwambia leo nasikia tu kwa roho ni kuombee dada, shikilia simu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mama Brayo amekaa kwake alafu anasikia simu inalia, ni dada Elizabeth, dada Elizabeth. Dada Mama Brayo, Bwana asifiwe, amen. Nimesikia Mungu tu ameniongoza tuombe. Baba namuombea Mama Brayo, mtie nguvu, mwenyezee neema, mjaze Bwana, muonekanie, fungua njia zake in Jesus name. Hiyo credo umeitumia, umeitumia better. Umeitumia better. Umeitumia nzuri. Hallelujah. Lakini unatumia credo kwa sababu ya umbea na kunena kinyume mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi unajua sikufundishi wewe. Mimi nafundisha hao wako hapa. Wananiangalia. Maana wako na pastors wao. Si ndio?
Wako na pasta wao. Wewe hapa naongea na wewe. Maana mimi sihubiri nyinyi. Nyinyi mnaweza kufikiria mimi nahubiri kimataifa bana. Kuna watu wako US wananiona. Haleluya. Mwambie mtu hapa sasa ni international. Kwa hivyo wacha kuniangaliaga kama nakuhubiriaga wewe. Nahubiri kuna mtu sasa ameketi. Hapo si uulize Steven, anaona vile wanaitikia amen, amen, amen. Sio ati ni hivi. Na Steven anaweza kuambia sasa hivi ni wangapi wamefika wanatuwatch. Haleluya. Kwa hivyo Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe wataka Mungu gani? Wataka miracle gani? Ndugu yangu hapa ni huyu alikuwa hapa. Shetani alikuwa amesimama kabisa anamwambia hutavuka hii mipaka. Siku moja tukiwa kwenye ibada kama hii, Holy Spirit akashuka akamwambia Alan, kuja leo nafungua baraka yako. Na utazipanda ndege kama mchezo. Muulize amepanda ndege inaweza pandika. Bwana Yesu asifiwe. Alafu nikashangaa sana. Langat amepotea, lakini Mungu akanipeleka kiroho sana mahali. Yaani nikamwona yuko kwenye ofisi moja wanafanya kazi, na jamaa mmoja anaitwa Mikichumba, si Murkomen, Mikichumba. Yaani inaonyesha kabisa wako na Mikichumba Murkomen kwenye ofisi, na huyo Mikichumba anasema yeye ni PA wake. PA, sasa I don't know PA is what, I don't know. Mimi nasikia tu PA. Nani anaweza kanitafsiria hapa? What PA? I don't know. Maanake haya, ndio hiyo. Nakwambia ndio hiyo mzee. Mimi naongea tu hiyo. Nakwambia hiyo very soon. Chapia giza. Mimi nina muda sijamuona huyu. Lakini Mungu ashanipeleka. Na naona ofisi moja, yani inakaa, ngoja nikuelezee hiyo ofisi vile inakaa. Yani very beautiful. Alafu inakuwa imepigwa varnish kwenye maukuta. Yani inakaa kama ni makabati, si makabati lakini yale ya gold, yani varnish ile ya varnish imevarnishiwa mpaka ikavanish. Glory to God. Alafu naona chair moja, naona chair ni ya red, yani kama lakini ni kama red, sio red, hii ni gold, like, simama apostle. Simama yani like hiyo koti yako yani. Hiyo toshi. Sasa hiyo ni maroon I don't know. Hiyo tu osha understand. Hallelujah. Wewe unacheza na huyu Mungu yuko hapa wewe. Na mimi akinipatia vitu anavitoa bila hofu, bila mashaka, maana yeye is God. I tell you he's God. Hallelujah. Siongei vitu vya kuruka kwenye anga. Naongea vitu vya yeye amenitenda. Nilikwambia mimi sina nabii, lakini Mungu zungumza na mimi. Mimi sina time ya asema Bwana. Mimi nakuteni tukiwa tunacheka na tunaangalia. Maana yeye is faithful. Jehovah is faithful. Jehovah is faithful. Jehovah ni mwaminifu. If your God is very faithful, shout yeah. Siniachie hapo tu. Haleluya. Tuachie hapo. Tuachie hapo. Tuachie hapo. Dada Nasi ananiambia niendelee, nafikiria anataka nitoe yake. Yako iko jikoni na hiyo yako itakuwa very powerful. Shout yeah, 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 yeah. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe kosaga hizi ibada, onjaga onjaga tu. Hapo unapika na vitu zingine. Nishamaliza.
Amen.